Haya, wale wa kuswim kuje mswim.
Hii ni shule ambaye tumesomea hata sisi tukiwa watoto mpaka wakati huo. Na ajabu, maji ile iko hapa imelete shida. Hii kiwanja ambaye tuko nayo hapa, hii maji hii iko ndani ya kiwanja ya watoto wetu ambaye wanachezea hapa mpira. Kafa, timu ya Kafa huwa hapa, na hapa ndio wanatoka wanaenda kucheza nje na wanatuletea vikombe za michezo za mpira hapa. Sasa wakati wa mvua kama saa hii kiwanja inafunga, ambapo sasa hiyo ni hatari ya kwanza pale mbele. Hapo ndio mtoto aliteresa na akakufia hapo, ambao kufikia saa hii hawa watoto unaweza ukakuta watoto hata kama hao wameketi wanaingia hapa wanaanza kuchezea hapa, wanacheza kitu tunaita abali, na wanapocheza namna hiyo wanasonga songa, wakienda wafike pale mbele watoto watazama, watakufa hapa.
Naona kama tuna changamoto kubwa sana. Mimi kama mwalimu nimeshindwa mambo ya vile tunaweza tetea haki ya watoto wetu. Sijui kama nchi yetu ama viongozi ambao tumepea wanajua kwamba watoto wako na haki ya kusoma. Ukiangalia pande hii nyingine utaona kuna shule ya Khwiliba Secondary School. Tuko na kule nyuma pia tuko na shule ya Khwiliba Primary School. Lakini wana changamoto kwa sababu tukiangalia Khwiliba Secondary School maji imezunguka inaelekea karibu kwa madarasa. Na tukiangalia vizuri mambo ya afya, haki watu wa afya, mbu wanauma hata mchana. Kuna possibility watoto wanaweza kuwa wanatibiwa hapa kila wakati malaria, na ni malaria ambayo tunaweza zuia. So kwa hivyo madawa ya serikali itaenda bure kwa kitu ambacho tunaweza kuzuia. Tukiangalia pande ile nyingine pia tunaona maji yamekuwa mengi, kuna kidimbi pale hivi, na kwa hakika kuna watoto wadogo hadi wa chekechea. Unajua mwalimu unaweza kuwa mwangalifu, lakini kuna sehemu mtoto anaweza akatoka kwa ghafla upate mtoto ameangukia maji. Sasa tunaona kama sisi kama walimu na pia watoto wadogo haki zetu hazijahifadhiwa.
Mheshimiwa atuletea gari, tuko na gari hapa kwa hii secondary hapa ya Khwiliba. Lakini kitu tunashangaa sana, tunaweza kuwa zingine kuna vijana wa hii area wanajaribu wajue driving, wakuwe driving wa kuendesha gari. Wanaweza kuja hapa wanaambia, wanaongea na principal, principal anawasaidia gari na driver mwenyewe anawafundisha kuendesha gari. Ambapo ukiangalia hata ukitaka kujua kuendesha gari, hata tuseme tu pikipiki, unataka kufunzwa kuendesha pikipiki, utafundishwa kwa maji kama hii? Sinabidi uende kwa kiwanja mahali penye kuna kiwanja, na hii ndio kiwanja tunafundishanga watu hapa pikipiki. Hata mimi nilifundishwa pikipiki hapa kwa hii uwanja. Na saa hii hata mtu akiniambia nimfundishe kuendesha pikipiki, na sio nitamfundishia wapi? Uwezo ukaenda kuchukua mtu nye baada ya kolana, unaenda naye kumfundisha pikipiki kwa barabara, kwa highway. Lazima umpeleke kwa kiwanja kama hii kiwanja, na sasa hivi iko na maji hivi. Tunashindwa, utafundishaje mwenzako pikipiki? Ndio inafanya changamoto wengi wetu, mtu anajifunza pikipiki kwa barabara kwa siku moja, hata kwa boma yao unapata kesa kwa barabara anaenda Luanda. Sasa vile anaenda Luanda anadundisa mama chini, mnalaumu ati huyu driver ni mbaya. Kumbe driver si mbaya, mahali pa kufundishwa kuendesha pikipiki hatuna, ama mahali pa kufundishwa kuendesha gari hakuna. Na hii ndio uwanja ilikuwa inatusaidia. Hata waheshimiwa wetu walikuwa wakiwa na rally wanakuja hapa. Hata ikiwa tuko na matanga kubwa kwa hii area tunafanyia ibada hapa. Juu sasa tuko na masamba kidogo, uwezi uka hata Raila Shai kuja hapa. Ruto ndio bado hajakuja, lakini Raila Shai kuja hapa marehemu. Sasa wanasiasa wengi wanakujanga hapa. Sasa hii hata tukiwa na entertainment yote ati wanaenda Khwiliba. Hatujui tutaomba boma ya nani ama samba ya nani tufanyie entertainment.
Uwanja wa kufanyia mazoezi imegeuka siku hizi inakaa kama ni lake ama ni kama damu, kwa sababu mvua ikinyesha unapata from January to January maji yamejaa kwa uwanja, kwa sababu kila mmoja analia mbu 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 mbu, na neti ambazo zinapeanwa siku hizi haziwasaidii. Unapewa neti siku mbili tatu imeraruka, na ya maji yanaleta mbu wengi sana, unapata mbu wamejaa. So unapata wakazi wa huku wana malaria. Unajua malaria siku hizi inaleta maafa mengi sana. Hata ukiangalia area hii Watu wengi sana wamekufa kuhusu kulingana na malaria ambayo imeibuka kutokana na maji haya.